Endelea kuomba mpaka saa 4 kasoro hadi saa 4 kamili. Manake saa 4 anakuja Zuhra, anakuja kuleta mapenzi, sio taarifa, sio nini, analeta mapenzi. Lakini mapenzi anayaleta, haleti mapenzi ya aina moja, analeta mapenzi ya aina tofauti. Sasa usije ukaweza mapenzi kwenye akili yako, ushaanza kufikiria mapenzi ya kitandani. Wewe sio hayo, acha kufikiria hayo. Mapenzi ya wewe kupendwa na watu ndo naye yasema mimi. Mabosi wakupende, wafanyakazi wenzio wakupende, wafanya biashara wenzio wakupende, wateja wakupende, jamii ikupende, na jamii ikusifu katika mazuri yako. Hapa hata kama ni mwanasiasa, wenzio wamezindua kampeni, wamezindua, wewe zindua Alhamisi. Usifosi. Siku yako ya kwanza kuzindua kampeni yako, izindue siku ya Alhamisi. Tufanye jambo zuri ili uwe na mvuto na upendwe. Fanya hizi kazi ninazokuelekeza, utaniambia. Si vitu vidogo tu, ni kujituma na kutenda. Zuhra saa 4 anakuja, wote hao wakiwa na jinsia ya kiume, wanaleta mapenzi, analeta pesa, hana kitu kingine. Mzee, hii ni siku bora sana, siku nzuri, siku iliyonyooka, siku iliyonyooka. Yaani mambo yake ni mazuri, yamenyooka hivi. Saa 5 anakuwepo Atwaridi. Atwaridi huyu wa saa 5 ndo yule tumempata Ijumaa asubuhi saa 1, ambaye atakuwepo saa 5 siku hii Alhamis. Sasa huyu Atwaridi anakuja kutibua tibua, anakuja kuharibu haribu, lakini nguvu zake zinakuwa ndogo katika kuharibu, kwa sababu mwenye siku anataka watu wapate, watu wafike, watu wafanikiwe, anataka utulivu na amani. Kama wananifuatilizia wanajua kwamba anasema ai na juu, kama vile mwanaume anaitwa labda Ibrahim Isa, unakuta ni mwanaume mtulivu, mpole, akili nyingi, ni machifu, hawagi na wanawake mmoja wa jamaa bwana. Kwenye mapenzi huwa hawaogopagi. Asa Utwaridi anakuja na nguvu yake ile ya upepo ya kuharibu haribu, ile upepo ambao una kwenda ovyo, ile Jumatano sina o, lakini katika muda huu nguvu yake ni ndogo. Sasa cha kufanya kama una mambo magumu, kuwa na hii madungwa katika muda wa saa 5. Sasa usioge kule, sina bora kwambia uoge, usioge, ila ipakaza kichwa chako, yani mimina kwenye mkono, pakaza kichwa chako kizima hiki. Sema wewe uliokuja kunivuruga, sitaki univuruge. Kaa dakika 5 kaoge. Oga kabisa na sabuni. Nasema wakati unaoga sema nasafisha, usinivuruge na mipango nifanikiwe, kama jambo lako halijakuwa. Lakini saa 3 na saa 4 kama kuna mpenzi amekukataa, umeachwa na nini, lakini unamtaka huyo mtu, mpigie simu, mtafute, utanijibu tu. Wallahi utanijibu. Utaniambia doctor, umeniambia RKK. Babu. Utaniambia babu, babu nimeona bwana. Ukifanya maombi vizuri, saa 3 na saa 4 wasiliana naye huyo mpenzi wako kabla saa 5. Ila saa 5 omba sasa, upepo usikuvuruge. Na maombi yake niache, naomba uniache, ndo maombi yake. Yaani unamfanya yule malaika aone aibu. Saa 6 anakuwepo Kamari, yule ambaye tulimwona tena pale Jumatano alikuwepo saa 2 Kamari wa kiume ambaye pia hana herufi anazoziongoza. Kwa alikuwa yupo kwa ajili ya kumsaidia Atwaridi, na baadaye atakwenda kumsaidia Zohari vile vile alivyojipanga. Asa wewe unamwambia na yule Atwaridi, unipe amani na utulivu, ambayo ni saa ngapi? Ya saa 6. Kwa sababu leo saa 6 anakuja kusaidia zile kazi alizofanya Atwaridi katika kuharibu haribu, maana yuko kati, mbele yake kuna Zohari saa 7, kuna Zohari saa 7 ambaye anamaliza siku ya Alhamisi. Sasa cha kufanya wewe unaambia yule Atwaridi na ule Kamari katika saa 5 na saa 6, uniache nitulie. Unamwambia Kamari saa 6, nitulize, nitulize katika hili. Hicho tu. Kwa nini nimesema sasa uombe akutulize, unasema nitulize? Kwa sababu moja katika kuharibikiwa ni akili yako, ila wewe hujui. Unajua watu tunapata matatizo sometimes ni sisi wenyewe akili zetu tu. Sasa kwa hiyo akoko hujui, unaomba yule akutulize utulie, kwa sababu yeye anafanya kazi yoyote na yeye hana herufi ya mtu, yeye herufi yote anafanyia kazi. Kwa hiyo unafanya hicho kitu, unaambia nitulize yule wa saa 6 ambaye ni Kamar wa kiume. Mara nyingi nimekwambia Kamar wa kiume hana herufi anayoongoza. Saa 7 anakuja Zohari yule mwanaume, manake anamaliza saa sasa, anamaliza ile masaa 7 ya siku ya Alhamisi, yeye ndo anakuja kufunga mchezo. Zohari huyu sasa ana tofauti na ulivyomwona Jumanne. Ana sifa kama unapomkuta Jumamosi saa 8. Kwa huyu Zohari huyu muda ule anakuja kutunza akiba. Kutunza akiba. Sasa akiba tuwekane sawa akili hapa. Akiba si hela tu. Akiba hata ni maneno, akiba ni hekima, akiba mambo maombi uliyoyaomba, akiba chochote ambacho umekitengeneza ni akiba ambacho unataka kibaki. Hata kama ni mke au mtoto au mume unataka kutulia naye, ni kama akiba tu, yani chochote unachokihifadhi yeye ndio anakuja kukisikiliza kwa siku hii ya Alhamisi saa 7. Anakuja kusikiliza na kutekeleza. Ndio maana nimewaambia sasa, ukicheki katika hayo masaa 7 sio magumu yenye changamoto kama yale ya kule tulikotoka, sio magumu yenye changamoto kama huko ambako tulikoanzia. Haya ni masaa yaliyokuwa yenye nuru. Asa itumie hii siku kutoa sadaka usizoombwa, lakini sadaka ambazo umejipangilia mwenyewe kutoa. Itumie hii siku kufurahi na watu, lakini si kwa mvinyo vya ulevi. Kama ni ulevi, subiri saa 12 ipite, ila kuwatoa out au kutoka out, yani kwenda kufurahi nje ya nyumbani kwako na kula vyakula ambavyo havileweshi, sio vya ulevi. Kula na kunywa, lakini vitu visivyolewesha. Kwa unaweza hata ukatumia kama una uwezo, watafute watoto maskini ombaomba, wale watu ambao wako katika hali ya chini, ukawabadilisha kwa kwenda kuwanunulia nguo, ukawaogesha wakawa vizuri, alafu ukaenda nao mahala pazuri, ukaenda ukala nao chakula, ukafurahi nao, yani wakajisikia kwamba kuna mtu leo katufanya sisi pia tuenjoy. Wakala vyakula ambavyo hawakutegemea kwamba wangeweza kula hivyo vyakula. Utafanya vizuri sana, sadaka kubwa mno hii siku. Lakini kuchinja, nimesahau hili. Chinja saa 1.
Chinja kama una uwezo, chinja ng'ombe pale, alafu ita majirani, gawa, kama kuchoma nyama. Hasa nategemea na aina majirani zako. Yaani kama majirani wanaweza kukusanyika ambaye tunachinja ng'ombe hapa leo jamani, tufurahi tule na nini. Kwa hiyo mnachinja ile ng'ombe, mnapika au mnachoma, mnafanyaje, mnakula, mnafurahi. Lakini wakati unachinja unanuia kuondoka, maana si siku ya safari, unanuia mambo yako yapande juu, riski zako zipande juu. Naelewa vizuri? Lakini sasa wewe umeshaoga Smart Cleopatra, wewe umefanya zile kazi nilizokuambia saa 1 na saa 2 katika Smart Cleopatra, kama uwezo unao. Hasa katika kuchinja ni ibada hii ipo kwa wanyama wa miguu minne, lakini hasa kabisa ni ng'ombe na mbuzi. Mbuzi ana sifa nyingi sana, lakini kila mnyama ana sifa yake, ila ng'ombe mtumie kwa sababu ng'ombe ni mkubwa, damu yake ni nyingi, na vile vile watakula watu wengi. Hivyo saa 8 sasa atakuwepo nani? Saa 8 atakuwepo Mushtara, lakini Mushtara wa saa 8 atakuwa ni Mushtara wa sayari ya maji, maana kisha kugeuka kisha kuwa mwanamke, na atakuwa ni katika herufi ya L na X. Atakuja kufanya fitina na uadui, lakini katika engo ya mapenzi na upendo. Yaani atakuwa yeye anakuja kuharibu upendo wa watu, mambo mengi ya watu, watu kufitiniana mapenzi, lakini hayatakuwa yenye nguvu sana sana. Kwa siku hii Alhamisi, utapata siri. Utapata siri za watu waliokufitini katika mapenzi yako, watu waliokufitini katika kazi zako, watu waliokufitini katika biashara zako, kwenye kipato chako. Yani wale watu ambao walijaribu kutaka kukuharibu au kukuloga, waliopanga mipango ya uadui. Kumbuka kwamba hii ya saa 8 ya L na X, maana yake tunasema fitina, uadui, uchawi. Kwa hiyo watakuwa unakwenda wewe kupata siri. Yani kama ukikaa na mtu ukafurahi. Sasa pia kuanzia saa 8 unaweza kunywa. Hicho ni kitu ambacho niseme. Kuanzia saa 8 unaweza kunywa kitu cha kilevi. Hasa kama uko na marafiki unakunywa nao vitu vya kilevi, na anakwambia ni unajua wale walevi hawasemagi uongo. Hasa anakwambia bwana, yani unajua fulani wewe unacheka naye lakini fulani mbaya kweli. Wewe usihofie. Unajua fulani yule wewe unampenda tu lakini yule sio. Akikwambia hii saa 8 bwana, hizo maneno sikiliza wewe, usifanye masiara. Zingatia. Zingatia. Na saa 9 atakuwepo malaika mtoa roho kama kawaida yake, ambaye atakuwa ni maji ya mafuriko H na T. Sasa huyu malaika katika muda saa 9 kwa siku hii Alhamisi haji na nguvu kubwa ya kutoa nyofoa roho, ila anakuja kupokea misamaha sana sana, anakuja kupokea misamaha. Misamaha gani? Ni wale wagonjwa sasa, na hata wasiokuwa wagonjwa, yaani wale wagonjwa ambao wamekata tamaa na wamekatiwa tamaa na hata watu wao wa karibu, basi wakifanya toba katika muda wa saa 9 kutaka kuomba waendelee kuachiwa na waishi, malaika huyu anaweza akawaacha, asiwahesabu katika kutoa roho katika siku hii ya Alhamisi. Maanake ni siku nzuri, anapata agizo la yule kule, ila ukisainiwa unaenda. Sasa tunakwenda kwa sababu pia hatujui kutumia ya maarifa. Na maarifa haya hatuwezi kuyatumia. Ni sehemu ya kifo, lakini ni sehemu pia ya kupata msamaha wa kifo. Sehemu ya kifo saa 9 Alhamis, lakini sehemu pia ya kupata msamaha wa kifo.
Saa 10 atakuwepo Mushtara, na huyu Mushtara atakuwepo saa 10, maanake atakuwa ni mwanamke kama tulivyosema kule kwenye Jumapili kwamba Mushtara wa saa 8 ni wa kike na yule wa kike no, sio Mushtara, samani, atakuwepo Shamsi. Ya, ndio Shamsi. Shamsi wa saa 9 ambaye atapatikana siku hii Alhamisi ni Shamsi ambaye amepatikana saa 8 katika siku ya Jumapili. Ni mwanamke, hana herufi katika alfabeti A mpaka Z anazoziongoza hana, kwa hiyo anatenda kazi yoyote. Kwa katika muda huu anakuja kugawa pesa tena tu na yeye, na anakuja kutoa taarifa za pesa ambazo zimenyooka. Anakuja kutoa upendo wa pesa, yani zile pesa ghafla ukuzitegemea, yani mtu tukachukua akakupa, bwana chukua ikakusaidia, yani wewe ukutarajia unazipata huu muda, au mtu kukuahidi kwamba nitakupa hii pesa, ukutegemea, atakuahidi huu muda, na anakuahidi akiwa na moyo mkunjufu na upendo wa dhati. Saa 9 tuko sawa sawa. Na saa 10 no, saa 10 ndio nilikuwa naisema, saa 9 ni mili, hii ni saa 10 Shamsi. Saa 11 sasa anakopa Zuhra. Kwa kuwa huyu Zuhra tutakutana naye Ijumaa. Ijumaa tutakutana naye kule, atakuwa anaongoza siku ya Ijumaa kule. Lakini hapa anakuja kufanya kazi ya kutafuta, lakini kutafuta kipi? Hapa anakuja kutafuta kukamilisha upendo, kutafuta upendo. Kwa kama kuna mwanamke anakukataa na umepata nafasi ya kukutana naye siku hii Alhamisi, tupa tena ndoano yako, jaribu tena kuchanga karata, utafanikiwa. Na hata kama wewe ni mwanamke, kuna mwanaume huwa anarukaruka, anakuwa anakukataa, umekutana naye siku ya Alhamisi saa 11, Zuhra akasimama, basi maajabu yake jibishebedue shebedue hapo kwa mbinu zako za kike, atanasa. Maanake anakuja sana, anakuja kuongeza nguvu ya kutafuta upendo, anakaribisha sana upendo kutokana na sifa yenyewe ya siku imemfanya iwe hivyo. Anaelewa vizuri. Na ni siku nzuri kufunga ndoa muda huo kwa saa 11 jioni siku ya Alhamisi. Kama ndoa unataka isiwe na migogoro ya kuvunjika vunjika au isivunjike, funga ndoa saa 11 jioni Alhamisi. Ukifunga hapa inaweza kuwa vizuri, ila sasa herufi zenu ni akina nani? Hilo nalo ni jambo lingine. Isiwe herufi za mke na mume wote ni herufi nyota za kiume, bora mngefunga saa 4 asubuhi. Ila kama herufi zenu ni za kike, basi fungeni saa 11 jioni. Hiyo nayo niwaambie, siwaache ugumu. Saa 12 siku hii ya Alhamisi atafunga mchezo katika muda wa saa 12 na Utwaridi, ambaye Utwaridi huyu ni yule udongo yabisi. Kwa mfano tumesema saa 11 ni Zuhra, lakini Zuhra huyu ni wa kike, udongo ambaye ni yule BNZ, lakini saa 12 ni wale udongo yabisi F na R, anakuja kufunga mchezo. Sasa hapa na yeye unaweza kumwomba magonjwa yapone. Saa 12 hii una magonjwa na maradhi unahitaji kupona, fanya michakato. Sasa usisahau hii kwa muda wa saa 12 jioni katika siku hii ya Alhamis, madungwa hii usisahau. Utaona huko chini kote madungwa alikuwa na kazi katika ubora wa hii siku, sana sana alikuwa ni Smart Cleopatra ndio alikuwa na kazi. Sasa tumia madungwa hii ili hii madungwa saa 12 jioni omba malazi ya kuondoke. Sasa unasema malaika wa Mwenyezi Mungu unaitawala katika muda huu na kuomba mimi fulani mtoto wa fulani, yani mtoto wa fulani unamtaja mama yako, unihurumie na maradhi haya yaondoke. Unihurumie na changamoto, sipati uchumi. Unihurumie sipati kazi. Unihurumie sipati kipato kikatulia. Unihurumie biashara inayumba. Yani shida zile ziombe saa 12 hii siku ya Alhamisi, lakini tumia madungwa. Sasa hapa ili maombi yako yawe na nguvu, kwa sababu baada ya saa 12 Ijumaa imeanza katika hesabu zetu za nyota. Ikija somo la usiku utanielewa, lakini tutakuja Ijumaa asubuhi ambako huyu malaika anatoka saa 11 atakuwepo saa ngapi? Kesho asubuhi Ijumaa. Sasa tumia chupa mbili. Tumia chupa mbili za madungwa, zote zifungue, zimimine kwenye maji ya uvuguvugu. Omba malazi yaondoke. Na kumbuke kadri ninavyosema uombe maji uoge, uanzie kichwa. Maanake akina mama huwa mara nyingi mnakopesha nywele zenu. Anzia kichwa kushuka chini, sawa? Na mara nyingi mnakuwa mnahoji, nimesema hii madungwa tunauza shilingi 15,000, hii Smart Cleopatra tunauza shilingi 10,000, pesa ya shilingi ya Tanzania, na haziuzwi mahali kokote, yani hakuna duka nakouza wala kokote. Kwa kuta sehemu mtu anauza keshi, huo ni uongo. Ila namba yetu alipa namba ambayo tutawekeni hapa sasa hivi utaiona, na namba zetu za simu hizo, piga hizo namba zetu za simu ambazo unaziona, waambie mtu yote anayekupokelea, mwambie anahitaji kupata Smart Cleopatra au nataka kupata madungwa. Madungwa shilingi 15,000, Smart Cleopatra shilingi 10,000. Mwambie nazihitaji hizi dawa, ni za mimea hizi ya miti, mafuta yalikuwa salama na hakuna masharti, hayana masharti, sio masharti jinga jinga hakuna. Kwa hiyo utasaidia kupatikana na darasa, na bado kuna darasa la pete linakuja. Sasa unawaambia, wanakupatia haya mafuta, ukiyapata mikononi mwako kwa shida yako, unaweza kunicheki kwenye WhatsApp nikakupa maelekezo zaidi kutokana na sifa ya jina lako na changamoto zako, kwa sababu hapa naelekeza masaa na siku na maajabu yake, lakini kuna wewe binafsi kwa ajili ya kutaka tufanikishe jambo lako liwe vizuri, nunua hizi, au kabla hatujanunua niambie changamoto zako, nikushauri ili uchukue hizi ngapi na hizi ngapi, ili tuendane na shida ya changamoto yako na tufanye kitu kizuri katika maisha yako. Sawa eh? Yes. Kwa nimalize darasa katika siku ya leo ya Alhamis, ili wewe ujue jinsi gani utajipambania katika maajabu ya siku hii ya Alhamisi, lakini kujua kwamba saa 11 na 12 ni vizuri sana ukajiombea kuondokana na nuksi na matatizo na shida. Ali Khatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Subscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV na ni follow kwenye TikTok na Instagram kama Ali KK 2021. Namba zetu unazoziona hapo chini, unaweza kutumia hizo namba kupiga ambazo ni 0765559042, 0673559042 na 0620 819042. Na namba yetu hii ya lipa namba ambayo ni 50 54 10 44, yani 50 54 10 44. Jina ni Ali Khatibu Kilusungu, unaweza kulipia.